Ni ajeni watu wangu wa Feel It Films Production. My name is Bryce Kevin.
My name is Peter Maina.
I go by the name Joel Brandon.
I'm Ornes Mbugua.
And I'm Brian Ouma.
Yeah, thank you so much. Today, tuna have a recap of whatever that we did, that is the previous week. Ilikuwanga 3 o'clock short film. So pale online tumecheki na tukaona so much complaints from our fellow audience, na kwanza tuseme shukran sana wewe mwenye umekuwa ukitusupport, wewe mwenye umekuwa ukiwatch our films, tunasema wewe ni mtu wa power sana. So leo sisi tumefeel that much concern ya ku bring it out of whatever that you people felt ilikuwa hidden, and that's why tuko hapa na tutaishi kuwa hapa juu yenyu guys. 3D o'clock ndo maswali yenye mko nayo na ndo majibu yenye sisi tuko nayo. Are you ready?
Yeah.
Yeah, we are.
Yeah, so 3D o'clock ilikuwanga ina entail, I was the script writer. So ile intention yenye nilikuwanga nayo, nilikuwanga najaribu kuaddress these two things. First thing ilikuwanga kuaddress this mental health issue since tulikuwanga mwezi wa May. Na May inakuwanga mwezi wa mental health. Second, nilikuwanga najaribu kukuwa creative enough ku perceive time in three dimensions. That is, first ni ile yenye every second wanga ina matter. So ukidelay, kuna time unaweza delay then upate like kitu ilikuwanga almost getting done. Inaweza kuwa ina positive way ama ina negative way. Second ni ile yenye unaweza delay na uassume everything, uassume that single second, then at the end ukam kurealize that kila kitu ili fall apart, that is, sorry. The third dimension yenye nilijaribu kuaddress nayo ni kuperceive time ni wale watu wenye wanakuanga so much programmed that kila time ni meaningful na utakuanga always on time. So hizo ndo vitu zenye nilikuanga najaribu kuaddress, that is, ama kuzileta on board as a script writer, and ndo the reason tuko hapa ili tujaribu kuangalia hii kitu. So 3D o'clock tulikuanga na this guy mwenye alikuanga anaitwa Johnte, na tulikuanga na this other guy mwenye alikuanga anaitwa George. And the good thing ni ati tuko na George hapa. So nataka George atuelezee side yake, yeye alikuanga nani, ili tuweze kuisikia.
Yeah. Mi ndo nilikuwa George and Johnte alikuwa rafiki yangu. So mimi nikiwa kama George, mi nilikuanga shule. Mimi mambo yangu ilikuwa tu sawa. So mimi mambo ya school fees, nini hizo kuingia commitment, hiyo yote nilikuwa nimeshashughulikia na ilikuwa sawa. So but rafiki yangu George ndo alikuwa mambo yake haikuwa sawa vile. And tukaenda nikaenda kufanya nini?
Kwenda kumgotea.
Oh, kwenda kumgotea.
Yeah.
Yeah. So ndo nikaenda mara ya kwanza, the first time was ikakuwa niko on time.
Jonte, my guy.
Ikakuwa hakuwa amefanya that something fishy. Unaona?
Nilikuwa nataka kuosha tu mabati tu.
What if he didn't come in time?
Mara ya pili mambo iko kokarashe.
Jonte, Jonte, my guy.
Kila kitu ime fall apart.
Yeah, so whatever George amejaribu kusema, yeye amesema briefly the whole thing, but nilikuwa nataka tuende step by step. Tunaona in the first place, the first scene ile yenye before now i repeat it pale, tunaona kuna boys ako pale anasoma na kuna boys mwenye alikuwa anaanza pale aki,
Akiendelea.
yeah,
Akiendelea, akifanya ile maneno.
that ile kitu. So this guy, kuna mwenye alikuwa anasoma na kuna mwenye alikuwa hapa. So those are two different people, cause na hao watu walikuwa wanasimamia college people ama university people. So these two people generally, that is both ladies na both gentlemen, tunaona George pale akisoma kuna time anapigiwa, kuna time ana receive simu, anaangalia simu. Then mara ya pili tunaona pale Johnte anapiga simu. Then pale library, that is George, anaangalia hivi, ana assume. Mara ya pili assume, anatoka teke. Sasa ndo anaenda pale anapata Johnte akiwa ameshika ile shuka.
Shiti ni ya shuka.
Nilikuwa nataka kuosha tu mabati tu.
So mi nataka kujua nao in your perspective before tukuje ku execute hii kitu mlikuwa mnafikiria. Wewe in your own way ulikuwa umeperceive aje? Johnte nini alikuwa na try kufanya?
Okay, mimi kwangu Johnte, mimi kwa hiyo situation, kwa hiyo film niliona Johnte alikuwa jaribu due to the stress zenye amepitia, alikuwa jaribu kujihang, ajifanye maneno pale hivyo.
Yeah.
But juu sisi ndio tumeiandika, tunaielewa the issues that we occur na zenye tunapitia huku shule si rahisi, si rahisi.
Yeah, sure. Na hizo ndizo zilikuwanga zina lead Johnte, that is ku take that decision ya kujihang pale. So but kimungu tu George akakuwa ndo amefika na akampata akiwa almost getting done na akasave life yake. So ndo sasa tuka cut ikaenda tukaanza mwanzo.
Ikaenda
So hapo tumeangalia time na hii dimension ya George alikuwa ameassume mara ya kwanza, mara ya pili hakuassume, alitake action, na ndo wakati alikuwa na home kwake ndo akafikiria gote best yake na akapata akiwa almost getting kujinyonga of the things zenye maybe Johnte anapitia. So mara ya pili ndo George sasa ana assume ya kwanza na ana assume ya pili. Sasa ndo anapata pale zile mashida zenye Johnte ana nini, amefika mwisho na already asha decide.
anapitia
Asha decide kunini. So anapata Johnte ashajinyonga pale.
Ashanyauria.
So hiyo ya pili tulikuwa tunajaribu nao kuangalia huu msee mwenyewe ana assume that is una assume mara ya kwanza, mara ya pili, wewe umeishi inaitangwaje procrastination, si ndio?
Yeah.
Umeishi kuassume, unasema nitafanya leo, nitafanya kesho, nitafanya next week, unaona?
Nitafanya kesho.
Then at the end of the day unapata kila kitu ili fall apart. Mara ya tatu ndo tunaanza mwanzo tena, tunapata like George yeye ameiangalia tu hivi mara ya kwanza, na previous scenes zilikuwa like hatuonyeshi kenye anaangalia, but kenye anaona sahi tunaona ni alarm.
Alarm.
So hizo like mimi kama scriptwriter nilikuwa na ile na perceive kama audience, naona like zile za kwanza kuna zile alikuwa anaangalia hivi na Johnte ana call. So mi nilikuwa na feel most probably audience watakuwa wanaona ni kama mara ya kwanza
Kama Johnte ndo anapiga.
Kama ni Johnte anapigia George.
kama Johnte anapigia George.
Yeah.
That's true. Hivyo ndio nilikuwa na iperceive vile audience watakuwa wanaiona. But pale tukaleta the alarm. Hii alarm ilikuwa tu a plot twist ya sisi kama audience now, not the producers, now audience, tutakuwa tuna perceive kitu ni kama Johnte alikuwa anapigia George, but George ana assume. But hapa hii ya tatu tumeona like ni alarm. So all along George kenye amekuwa akiassume ni time yenye ni alarm yake. Huyu msee ni msee programmed because ako pale shule anasoma. So amekuwa akiassume hii time. So Nes, would you hebu tueleze kama whatever tulikuwa tuna no, not in terms of time, tueleze now in terms of now the mental health, kama hizi issues zenye tuliaddress if zinakuanga mostly kama wanga zina affect the college ama campus students. Have you ever experienced ama do you know a person who have experienced such?
Yeah, I know so many people when you want to experience those sort of things. And mostly, especially hii film ilikuwa inanibamba kwa sababu ina focus on the male gender because you men, sorry to say, sijai jua like You have these unspoken feelings na hamjuangi how mtazileta into the world, or huwa mnaogopa judgment. I'm a man, I should be strong, this and that, unaona? So huwa mnaogopa kuzileta ama just to talk it to anybody. So yeah, ni vitu most campus students, most college students wanapitia. Yeah, na nilipenda the focus on it to show that, especially the last scene, there was somewhere that George alikuwa ana hug Johnte. Man, mnaogopanga kuhug mwanaume kwa wanaume. Why? Like, you should comfort each other.
Ai, lakini
Hapana.
You should.
Hapana hiyo, hapana hiyo.
Hapana hiyo.
Hapana hiyo. Juu sasa ai.
Are you promoting gayism?
No.
Yeah, LGBTQ.
Okay.
LGBTQ?
No.
Yeah.
It's okay. It's okay. Okay, I guess what you're trying to say is, like, you should not be afraid to talk, honestly speaking. You put yourself out there, kuja enda utafute someone you trust, talk to them. Usiogope kujudgiwa. Oh, what are they going to think about me? Are they too good? Watanijudge, watafikiria mimi ni burden kwao. No, don't do that. Jionge. Like, a problem wa nini yenye iko half shared is half solved.
Absolutely.
Yeah.
So let me ask our guy pale Oma.
Oma.
Now in terms of our sister Ness ameongelea now in terms of the mental health part. Now the other side of time, what did you learn, ama maybe your own experiences ama friend experiences zenye wewe unajua maybe kuna huyu msee mwenye anakuanga na shida ya procrastination. How did you feel that hiyo part tuliaddress, ama wewe ulifeel aje tukiaddress hiyo part?
Right. So, upon that time, and there's procrastination part.
Yeah.
Yeah, I do feel like it's certainly addressed because, mostly if you are late, then you find something has been already done. And if you come early, then you'll be able to stop something from happening. If you look at the scene very well, it starts whereby George is assuming something, like assuming, assuming, assuming. So according to me, if I was the audience, I'll be like, someone mtu anampigia huyu jamaa lakini hataki kuchukua, like ni kama anasumbuliwa yeye hataki kuchukua hiyo time.
Masaa.
And if you go ahead, you find that George rushing to home, to Johnte's home, and finds that Johnte that, yeah.
Ashangenya.
So what it was trying to implement, that do not assume something because of what is going on, like unasoma nini nini, someone is needing your help, someone might be needing your help, and anakupigia ndio apate usaidizi. So according to that twist, alafu ikafika mahali tukaonyeshana that it was time. I think that it was so very well delivered in that wakati ilifika time naona alitoka, si ndio? So kutoka alifika right on time before something happened. And it's trying to embrace that we should care for each other, we should have time for each other.
Amazing. Ahem. So maybe since hii film tulikuwanga tuna address hizo issues, I would like each one and every one of you maybe apeane his or her own opinion. No, not the opinion. Naweza sema aje, one word to now our audience pale mwenye alikuwanga na tashwishi pale on our filming. Tuanze hapa. George, and maybe you tell us how was your experience pale kwa film na what did you learn from your character?
Oh. Yeah. Acha nianzie na penye nimalizie. What did I learn?
Yeah.
So, mi chenye nilisema ni time, keeping time ni muhimu. Juu, the moment ume waste that 1 minute, that 1 second, imagine kuna kitu imehappen na maybe ungezuia. And inaweza kuwa ni kitu yani kama hauko it can happen. Na kama hauko it can't happen. Like for instance, time yenye George niliingia kwa Johnte. Hai George nikaingia kwa Johnte. Nikampata akiwa ameshika ile shuka. Unaona eh? Kama ningechelewa tu kidogo, like Ila repeat tu venye nilikuwa nimechelewa. Nikapata ashajipima weight. So let's keep time. And kitu ingine ni, I know tunasemanga mind your own business, eh? But sometimes ni vizuri unajulia hali mwenzako. Juu tunapitia a lot. Huku nje watu wanapitia a lot. And maybe most of the problems ni ongea. Talk to your friend, talk to a trusted person, chukua views from trusted people. And itakuwa ni vingumu sana kwenda kufanya something like Johnte alifanya, and kama angekuwa ameongea. Juu kama naona mzazi wake anampigia, harespond, si ndio?
Yeah.
Naona harespond.
Yeah, sure.
Shule haimrespond.
Yeah.
So anashindwa like, ninafanya nini? Mimi ni wa nani? Like, what's my purpose on this? Sifanyi exam. And naona tu like the end, ama the best solution according to him ni kujinyora, si ndio?
Yeah.
And the next was my views, eh? Si ndio? My view on this was, it was to educate. Nione ili educate vizuri. Yeah.
Okay.
Oh, once more, asanteni. Piga subscribe pale hivyo. Haya, from my view, kwa ile film, education of the main theme yenye tulikuwa tunajaribu kueducate ni mental issues, caring for each other. Pande ile ingine, sisi wanaume tuitikia kuangalia marafiki wenzetu pale pande ingine pia. Na pia tusikuwe na ile, tukue patient and also keep time and loving, most of it loving and caring for each other. As finalize, mkumbuke kupiga subscription pale iT Films. And thank you to the YouTubers and the audience pale hivyo all over the world. Thank you for the support. Like and share. Asanteni.
As for me, I second whatever they have all said. My view from this film was, actually, it's funny. Allow me to give a little story about that. So before the script, tupatiwe the script, I had talked to my dad the previous night, na alikuwa ameniambia somebody from our village had died. And guess nini ilimuua? Literally stress. And he was a man, stress. Like mzae alitoka, alikuwa anaenda kukamua ng'ombe, and then akapatwa na a migraine. Honestly speaking, na tunajua migraine huwa zinatoka kutokana na stress, especially zenye tumezifungia ndani yetu. So like the guy, by the time anapelekwa hosi, he was already dead. And why is this? Actually, my view from the film is, I don't know, I feel like I need to talk to you men a lot, honestly speaking. Like, allow me to say this. My view is a counselor, honestly speaking, and as the assistant director, men, crying does not make you weak. You talking it out with someone, it does not make you weak, honestly speaking.
That's true, that's
Because there's this wall that was put around you that, oh, just because you are a man, you're supposed to be strong. No, please don't. Because I remember on that night, I told my dad, nyi wanaume, mnaonanga ni kama mkituambia mashida zenu, I don't know, mnaonanga ni kama tunawachukuliaje. Please be open, be communicate, honestly speaking. Okay, and then to second whatever they have all said, especially when it comes to time, discipline and consistency itakupeleka mbali. That's all you need, honestly speaking. Because when you procrastinate things and say, oh, I'll do this tomorrow, I'll do this later, you never know what might happen during that middle, in the middle. So yeah, be disciplined and be consistent. That's all.
All right. To me, in the film, I was the assistant editor and the BTS. And the view of the film, I have messages for three people. One goes to the parents, another one to the men, and the other one to the victim. To the parents, this is a calling to you.
Ukiona mtu anakupigia, mtoto wako anakupigia, just take it. And to the men out there, I like what she is saying. I love the way amesema. Like, yeah, sisi wanaume tunakwanga vichwa ngumu, like mimi ni mwanaume, hii kitu si ni kitu ya kupita, si ni kitu ya kupita ama si ndio?
Hii kitu hapo ni kweli. Yes, yeah.
Itaisha tu. Like, yeah, tumekuwa na hiyo mentality and that has been killing us, that has been degrading us, that has been putting us down. And to the individual who is affected with this stress, hiyo ilikuwanga the message to nini? Yeah, to the message for the individual, speak out loud. Like, it's not si sin kwenda tu kuambia mtu, manze, sina shuksha, sina food, please unaweza niokolea, ama oh, kuna hivi na hivi na hivi na hivi, unasaidiwa juu speaking out ini ati half spoken half sold.
I have a problem,
Oh,
Half spoken ati half spoken
half problem, half problem is half solved.
Yeah.
half
Half problem, half
okay,
yes, that
problem.
let me assist you.
Just
Let me assist you. A problem half shared is a problem half solved.
half sold.
So,
Yeah, thank you.
yeah.
Yeah.
So speak out loud. Yeah. So kwa wale wenye wanataka kuwa filmmakers out there, don't give up on your dreams, just push it hard na utakuwa unafanikiwa, utaenda mbali. Kuna mtu asikuja kuambia ati ho ati hawezi. Trust me, you can. Yeah. Adios muchachos.
Okay, I'm sorry to interrupt you, the director. There's something that he has said that has reminded me of something, because this film was also focusing on friendship, and you as a person.
okay.
So when it comes to friendship, honestly speaking, choose your friends wisely, honestly speaking. Because there was a quote that I read yesterday, because why do we have to be connected to each other and I'm suffering alone and I cannot tell you what I'm going through? That is not connection, honestly speaking, because there are friends, there are people whom you know. When it comes to friends, your best friends, make sure you choose your friends wisely and make sure you choose the empathetic people, sorry, and not the dark empaths, and beware of manipulators out here and dark empaths. But from a counselor's point of view, choose a friend who is going to listen, who can give you a listening ear. It doesn't matter if they have their own problems or not, but the most important part is that they are going to give you a listening ear, honestly speaking. And don't be afraid, honestly speaking, kujiongea. Yeah.
Yeah, so wadau, a lot has been said, and let's dwell into whatever tumediscuss hapa. First ilikuwanga avoid procrastination. Me, I'll just list them. I won't go deep into them because you have already spoken what I was supposed to speak. So yeah, so avoid procrastination. Second ilikuwanga, nikisahau mnanikumbuka guys.
Aya, lounge.
Second ilikuwanga men embrace each other, as whatever she has said that alipendezwa na vile pale last scene mahali tulioneshana, tuli display that men should embrace each other. Actually, this last month nilikuwanga na advocate that men should agree on embracing each other. That is, tunaonanga mademu wakihug.
Eh.
Okay?
Eh? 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 Eh?
No.
Yeah.
Sitaki ku bring up argument, but me, my advocate, and I will continue advocating for this, men should continue embracing each other, 'cause vile tu Ouma amesema pale, Brayo, that is, men tunakufanga deeply inside.
True, true, true. It's true. Yeah, true.
Tukijaribu kujifanya, kujipiga kifua.
Bazoo, ati bazoo.
Vile tu I think Ness amesema that hii wall yenye ilicreatiwa ya men ati wewe ni mwanaume jikaushe, tunafaa kuachana tu nayo. And adios muchachos, continue subscribing, tunawapenda sana and we'll keep bringing more and more films.
Support. Mshare, msubscribe, like.
Tunawapenda.
Napenda sana.
Adios muchachos.
Peace.